Bramwel Bwire, KTN News, bandari ya Kisumu.
Familia moja kutoka kaunti ya Bungoma inalilia haki baada ya mpendwa wao kuripotiwa kuuawa katika hali ya kutatanisha katika kanisa moja eneo hilo. Inasemekana kuwa Bridget Nanjala alifika katika kanisa hilo la Gospel Embassy Chapel akimtafuta mwanawe wa darasa la 8 aliyekuwa ametoweka kwa siku kadhaa, ila akavamiwa na mhubiri wa kanisa hilo, mlinzi na waumini na kufariki akipokea matibabu. Kamanda wa polisi katika eneo la Bungoma ya Kusini, Wilson Muraya, amethibitisha kisa hicho na kwamba washukiwa wametiwa mbaroni.
Dadangu aliingia ndani, kufika ndani akapata kama mtoto ako kweli, kujaribu kushika mtoto ndipo wakaanza kumpika. Kufika nje wakamsukuma mama ya mtoto akaanguka kwa mtaro hapo, na dada yake mwenye huyo mama ya mtoto anafuata ndiye alikuja akawawa hapa. Wakawa pastor ameshika dadangu mikono nyuma, ame fulani mshika, ndio Masai soja wa hiyo kanisa akamuua.
Wakauliza, nyinyi kama kanisa mtakaje na mtoto wa class 8 kwa kanisa na ni mchanga na hii ni kesha, mnaruhusu aje watoto kanisani bila kuambatana na wazazi wao? Hapo ndipo walianza kumchapa, waumini wote wakavamia, mmoja akanusurika akaanguka kwa mtaro. Huyu Masai alitoka nyuma, ambaye ni watchman wa hii kanisa Jubilee, akampiga nyundo ya kichwa, akapiga na huyu mwingine akableed na akafariki.
Pasta alikuja na akaniambia nakupatia 1,000 na usiambie mtu, atuseme tu amepata ajali. Na mimi nikakataa, nikasema mimi nitaka tu mnisaidie maanti zangu waende hospitali. Akakataa kunisaidia.
Kwingineko, wakazi sehemu ya Kinangop katika kaunti ya Nyandarua wametamauka.